Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue inayoendelea katika familia ya Harmonize na SARA. So ni kwamba kwa haraka haraka kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana jana alitangaza kwamba ana mtoto wa kike na alikuwa amemficha kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7. Mtoto wa kike anafahamika kwa jina la Zulea. So ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba yule mtoto kuna vipimo vya DNA, majibu yani zile result za DNA ameziposti SARA na zinaonyesha kwamba ni negative, kwamba Harmonize sio baba halali wa mtoto huyo. Na kwa tulivyochunguza zaidi inaonyesha kwamba kweli mtoto sio wa Harmonize. Na pia vile vile kuna mdada ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize katika wimbo wa Bedroom, anafahamika kwa jina la Nicole Joyberry. Nicole ambaye alikuwa ni video vixen katika wimbo wa Bedroom wa Harmonize ameandika kwamba mwanaume ambaye hana uwezo wa kupata mtoto anafanya kila kitu kwa ajili ya kujisafisha kwa wakwe, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize kwa mujibu wa vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni kwamba anamaanisha kwamba Harmonize hana uwezo wa kupata mtoto, kwa hiyo anadanganya watu kwamba alishawahi kuwa na mtoto before ili atoe zile lawama kwa wakwe zake. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen, lakini moja kati ya watu ambao walishawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize, huyu hapa si mwingine bali ni WOLPER Stylish. Ni kwamba WOLPER bwana amekuja ametoa mazito. WOLPER ambaye alishawahi kuwa girlfriend wa Harmonize hapo zamani amekuja kufunguka mazito, ambapo story ambayo ameifanya, kitu ambacho amekifanya WOLPER sasa hivi watu wanakidiscuss sana. Inaonyesha kabisa kwamba WOLPER yuko against sana na Harmonize na kila kitu kibaya ambacho anakifanya Harmonize inakuwa ni kama vile sherehe kwa WOLPER. So tumepitia page ya WOLPER, niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha nini WOLPER amefanya, na pia vile vile tunaendelea kuijadili, na kwa sababu hii ndio kitu ambacho sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ambayo ameitoa Harmonize kuhusiana na mtoto wake huyo. Kwa sababu pia vile vile kama unakumbuka vizuri ni kwamba walishawahi kufanyaga kama ilikuwa naona ilikuwa kama kiki kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba mke wake SARA ana ujauzito, and then baada ya muda tukakuta SARA hana ujauzito. Kuna kipindi tena akasema ana ujauzito, akaenda Ulaya, and then wakasema kwamba amepata miscarriage, yani ujauzito umeharibika. Na sasa hivi bwana ndio hivyo tena, Harmonize sasa ameamua aseme kwamba alikuwa na mtoto ana mwaka mmoja na miezi 7. So kupitia ukurasa wa Instagram wa WOLPER Stylish tumekutana na posti ambapo posti hiyo bwana imepost WOLPER ni kwamba ameposti video ya jamaa mmoja hivi ambaye huaga na trend sana katika mitandao ya kijamii. Huyu jamaa huaga anafanyaga vituko sana, huaga sometimes anacheka sana, kuna kipindi analia, alafu kuna kipindi pia anacheka alafu kama analia yani haeleweki. So ni kwamba WOLPER bwana ameposti video hiyo ya jamaa akiwa analia alafu then akaanza kucheka. So ni kwamba baada ya kuposti video hiyo ni kwamba wakati ameposti video ni siku ili ilikuwa ni siku ya jana, ambapo ndio kipindi hicho ambacho Harmonize tayari ameshaposti kuhusiana na mtoto wake huyo. WOLPER akaposti hiki kitu cha kucheka hapa, alafu akaandika kwamba jamani, nina kibao kata, kisha akacheka akaandika kwamba kesho mje sherehe za kibao kata, ila sijui nikiitaje hiki kibao kata, nitamuita Gea, ni jambo langu jamani. Amecheka sana, ni emoji za kucheka katika hii caption ni nyingi sana. Nilikuwa naoga tu Uswahili watu wanafanya vibao kata. Nilikuwa naona tu kwamba Uswahili, nilikuwa naonaga Uswahili watu wanafanya vibao kata na sikugundua utamu wake. Sasa utamu na uona mpaka kwenye nywele, yani nywele zimekuwa ghafla. Akaweka emoji pale nyingi sana za kucheka. Then akaandika kwamba kama alizaliwa Uchagani Juma Lokole, shughuli yangu Juma Lokole, nipostie tangazo, nataka mashangingi wote waje kwenye shughuli yangu. Juma nitakulipa MC wewe bwana, nakojoa. Ameandika hivyo, nacheka kwa kulia. Yani hivyo, hiyo ndo posti ambayo Ameiweka Jacqueline WOLPER kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini watu wengi sana wameitafsiri posti hii kama vile anacheka situation ambayo inaendelea kwa Harmonize, kwamba Harmonize ametangaza kuwa ana mtoto and then mtoto huyo inasemekana kwamba sio wa kwake. Kwa hiyo hii ni issue ambayo watu wengi sana wanahisi kwamba vile WOLPER ametupa dongo kwa namna moja au nyingine, ametupa dongo gizani, na dongo hili bwana lilikuwa linaenda kwa Harmonize moja kwa moja. Hii ni baada ya Harmonize kutangaza kwamba ana mtoto na alikuwa na mtoto na alikuwa ana mawasiliano naye kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7, na yule pale ni mwanae, na ameongea mambo mengi sana, ameweka posti nyingi sana, na pia vile vile ni kwamba lakini kwa bahati mbaya au nzuri mkewe mwenyewe SARA Angelotti ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti DNA. Yaani vitu ambavyo huwezi ukapishana navyo, maana ile kitu imeandikwa kwenye karatasi, sio maneno tu ya mdomo. Kwa hiyo SARA ameposti kwamba majibu ya DNA yanaonyesha ni negative, kwa hiyo yule mtoto sio wa Harmonize. Japokuwa Harmonize mwenyewe anang'ang'ana kwamba yule ni mwanae, ni kwamba SARA huku yeye ameposti majibu ya DNA kwamba yule pale sio mwanae. So hii ni issue aisee, ukweli sasa hivi imekuwa nzito sana na watu wanaizungumzia kupitiliza, yani hiyo ndio issue ambayo sasa hivi watu wanaizungumzia sana. So ni kwamba kila mtu anasema kwamba kwa nini yani Harmonize ameamua kutangaza mtoto wakati mtoto mwenyewe ameipima DNA na kugundua si wa kwake, lakini still yeye ameenda katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba yule ni mwanae. Kwa hiyo issue ni nzito na watu wanazungumza sana, wengine wanasema kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize ni cha kishamba, na watu wengine wamekuwa kama hivyo nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba mpaka yule video vixen wa wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Bedroom, ni kwamba amekuja naye pia amefunguka ya kwake mazito kuhusiana na hiyo issue. Yeye pia aliposti, yani hiyo issue ya Nicole Joyberry, yeye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo na yeye pia katika sakata hilo la Harmonize kutangaza mtoto, ambapo mtoto huyo anasemekana kwamba sio wa kwake kwa mujibu wa DNA na kwa mujibu wa mke wake mwenyewe SARA. Nicole ameandika pale katika Insta story yake kwamba mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo ameziposti SARA, ameziposti Nicole ambaye alikuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize baada ya kufanya kazi ile ya video ya Bedroom. Na Karima Story pia ameanza kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba unaweza kukuta SARA, yeye Kari ana mtazamo tofauti kidogo na watu wengine, ambapo yeye katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya SARA kisha akaandika kwamba baada ya hizi tetesi za kwamba Harmonize kwamba ndiye ana matatizo hawezi kumpa mwanamke ujauzito, lakini yeye Karima Story amekuja na mtazamo tofauti kwa sababu watu wengi sana wanahisi kwamba Harmonize ndiye mwenye matatizo kutokana na kwamba ile DNA kwamba ilikuwa ni negative. Lakini sasa huku Kari ameandika kwamba inawezekana labda ile DNA si ya kweli na mwenye matatizo ni SARA, ambaye yeye ndo ameonyesha ile DNA, lakini kumbe labda ile DNA si ya kweli, mtoto kweli ni wa Harmonize, ila SARA ameweka vile ili kukava kwamba yeye ndiye mwenye matatizo ya kutokupata ujauzito. So ni kwamba Kari yeye ameandika, ameposti picha ya SARA kisha akaandika pale chini kwamba unaweza kuta SARA ndiye ana matatizo, hawezi kupata mtoto kabisa. Anamsingizia Konde Boy kwa sababu ya kufanya masajari yake, kwa sababu anasema kwamba SARA ni mtu ambaye ameshafanya surgery nyingi, yani ameshapitia hizi plastic surgery nyingi sana kwa ajili ya kuimprovise au kuongeza muonekano wake. Maana ameshafanya surgery kama ya pua, lips, mwili, yani surgery ni nyingi. Labda pia vile vile moja kati ya madhara ya surgery ni kutokupata ujauzito. So vyote vinawezekana, lakini bado hatujajua kwamba ukweli uko wapi. Kwa hiyo cha msingi zaidi, kwa sababu hizi zote ni fununu, kwa hiyo tusikilizie. Cha msingi zaidi wewe ni kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kulike, kushare na pia vile vile weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.